Naitwa Deo Mwanyika, mimi ni mbunge wa jimbo la Njombe mjini na nimekuwa katika uwakilishi wangu sasa na kwenda mwaka wa nne nakwenda kumalizia. Na katika kipindi hiki cha bunge tunapitia ripoti za kamati tatu. Kamati hizi ni kikatiba ni kamati tunaziita watchdog. Maana yake ni kamati ambazo zinakuwa ni jicho la bunge kwenye kuisimamia serikali. Kazi ya bunge ni kuisimamia serikali kwa kuishauri na kuisimamia katika utendaji wake. Sasa hatuwezi kujua kila kitu kwa wakati wote, lakini tunafanya kazi kwa kupitia hizi kamati na hizi kamati na hasa kwa upande wa LAC na PAC zinasaidiwa vile vile na mwana tunasema mdhibiti mkuu wa serikali, maana yeye ndo anafanya audit kila mwaka. Sasa tumeendelea vizuri na hii kazi, lakini tumebaini kama wajumbe mambo mengi na sasa hivi wajumbe wanachangia kwenye hizi kamati. Kwa upande wangu niliyobaini hasa ni yale ambayo wengi wamebaini. Kwanza, tuna tatizo kubwa sana la mikopo ya serikali ambayo tunasema ni mikopo ya halmashauri ya asilimia 10. Utakumbuka ilisimamishwa, serikali ikafanya utafiti vizuri kuona kama tatizo liko nini, ilikuwa hailipiki. Kwa hiyo moja ya mambo tunayosema, serikali iweke utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba mikopo hii inalipwa na wale ambao hawakulipa. Ukikopa benki utalipa, ukikopa halmashauri lazima ulipe. Lakini la pili na la muhimu zaidi, tunasema ukuwe na utaratibu mzuri sana ambao utahakikisha kwamba haturudi kule tulikotoka, kwa maana ya kwamba watu wakaacha kulipa. Kwa hiyo utaratibu wa vikundi, ushauri unaotolewa ndani ya bunge ni kwamba serikali kwanza imejitahidi kuanza kupunguza masharti kutoka watu 10 mpaka watu watano, na kwamba sio lazima mfanye kitu kimoja, lakini tunasema serikali iende mbali zaidi, iruhusu mkopaji mmoja mmoja, kwa sababu kukopa tunasema unachukua riski wewe kama wewe, lakini mkisha kuwa watatu wanne unasema ah, mbona tuko wengi. Kuna msemo wa Kiswahili unasema kifo cha wengi harusi. Sasa hatutaki hiyo kwenye biashara, hiyo haipo. Huu ni msemo una uko kwenye mambo mengine. Lakini jambo jingine ni mikopo ile ya bodi ya mikopo ambayo ni vizuri sana serikali ikahakikisha na wale ambao walikuwa wamenufaika na wenyewe walipe. Mikopo hii ni muhimu ilipwe kwa sababu tunaita ni ile ya mzunguko, kwamba akipata huyu akirudisha mwingine anapata, kwa sababu wanaotaka mikopo ni wengi, na ili wote wapate lazima kuwe na fedha za kutosha, na ili fedha ziwe za kutosha, serikali pamoja na kutenga, lakini wale waliokopa warudishe. Kwa tunataka serikali iweke utaratibu wa kuhakikisha kwamba wale wanaokopa wanarudisha, na ikibidi kuwafuata makazini wawafuate, waweke utaratibu wasizidishe usimamizi. Lakini tuje kwenye mashirika ya umma ambako na kwenyewe kuna malalamiko mengi. Mashirika ya umma yalibinafsishwa kwenye miaka ya 85, tuseme miaka ya 90 ndio ilianza sasa shughuli ya ubinafsishaji mpaka kufika miaka ya 2007, 2010. Na shida kubwa ilikuwa ni ufanisi ulio duni. Shida kubwa ilikuwa kutokuwepo kwa mitaji. Shida kubwa ilikuwa kuwa na usimamizi ambao haukuwa mzuri. Sasa na matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba serikali inatoa ruzuku kuyasaidia mashirika ya umma ili yaendelee kufanya kazi. Sasa sisi kama wabunge tunachosema ni kwamba serikali ina jukumu la kufanya hivyo, kusaidia mashirika yake hasa yale yanayotoa huduma. Kwa hiyo ni mashirika na taasisi. Lakini serikali itambue kwamba inapotoa ruzuku kwa shirika kama sio la huduma au kama ni huduma ambayo huwezi kuiuza, kwa mfano Muhimbili, hospitali za Muhimbili, hospitali za rufaa, hospitali za nini, ni huduma ya muhimu, lazima serikali iendelee kusaidia. Lakini kuna mashirika yanayofanya mambo ya kibiashara, mambo ambayo mashirika hayo yanashindana na wafanyabiashara wengine wa kawaida katika uzalishaji wa vitu mbalimbali. Serikali ilipobinafsisha ilitaka huduma hizi ziachiwe sekta binafsi, lakini pale ambapo zimebakia serikalini basi zifanyike kwa ufanisi ili faida ipatikane. Sio tena serikali badala ya kupeleka madawa ianze kuchukua pesa, badala ya kutengeneza barabara ianze kuchukua pesa kuyapa mashirika. Nadhani hilo ndio ambalo kwa kweli tunasema serikali ibadilishe utaratibu. Na kwa nini tunasema na tunaishauri kampuni inaongozwa na bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi kawaida mwenyekiti anateuliwa pengine na rais au anateuliwa na waziri.
Na wakurugenzi wengine wanateuliwa kawaida na mawaziri. Sisi tunachosema wale bodi na mwenyekiti ndio hasa kichwa cha kampuni, na kampuni ili iwe na tija lazima iwe na uongozi madhubuti katika bodi. Sasa kutokuwa na uongozi madhubuti ndio inayo kwa kiasi kikubwa inayosababisha haya mashirika yaendelee, hasa ya kibiashara, yaendelee kulegalega kwa sababu hayana mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba yanapata faida. Na serikali inatumia ofisi ya msajili wa hazina kuyasimamia. Ameshafanya kazi kubwa mpaka sasa, tunamtaka aongeze bidii, aongeze mikakati ya kuhakikisha mashirika ya umma yanakuwa yanafanya kazi kwa faida hasa ya biashara, ili fedha zetu zisiende kutumika kwenye ruzuku ya kusaidia mashirika ya umma ambayo kwa kweli yanafanya biashara na yanashindana na mashirika mengine. Kwa hiyo hiyo ndio msingi mkubwa, na mimi hata kuongea nimesema wanapoteua bodi wawe makini, watu wenye ujuzi, watu wenye weledi, watu ambao wana kitu tunaita integrity, watu ambao wana experience ya muda mrefu. Hatusemi lazima wote wao wamesoma, kuna watu wana utaalamu na uwezo wa kufanya biashara hata kama hawana degree. Sasa serikali isiangalie tu kwamba kumekuwa na kama kaugonjwa kwamba ukisha kuwa umemaliza, umefikia retirement au umestaafu, basi unatafuta utafute angalau bodi fulani uwe unakwenda. Utaratibu huo unadumaza kukuzaji na ushindani katika soko. Hatusemi kwamba kila aliye retire au kila aliyestaafu hafai kuwa mkurugenzi, lakini tunachosema ni kwamba sio kila aliye retire anaweza kuwa mkurugenzi. Lazima wawe ni watu wenye uzoefu, wenye uwezo, watu wenye weledi, watu wanaojua biashara. Kwa hiyo ukifanya hivyo sasa utaondoa kwamba mashirika ya umma yanayofanya hasara ni mahali pa kwenda kupumzika ili upate tu kichochote na siku ziende. Hilo ni jambo ambalo mimi kama mbunge nalikataa, na kama mtu ambaye nimefanya kazi katika mashirika makubwa na taasisi kubwa, nimeona wenzetu namna gani wanakuwa na ufanisi mkubwa katika kuendesha mashirika, kwa sababu wanakuwa na chairman mzuri, wanakuwa na bodi nzuri, na msajili wa hazina afike mahali awe na nguvu za kusema kuanzia sasa nimeipa hii bodi malengo haya hayajawahi kutimia kwa miaka mitatu minne. Anatoa recommendation. In fact tunachosema awe na uwezo kwa kufanya consultation na waziri wa kufuta bodi na kusema kwamba tunatafuta watu wengine, hawa wameshindwa kufanya kazi ambayo Watanzania wamewatuma. Hilo ndio la muhimu kwetu sisi.
Na pengine Mheshimiwa Deo, tuzungumze suala la jimbo la Njombe kidogo, kwa namna ambavyo serikali imekuwa ikitoa mambo kwenye huduma za kijamii, hali ikoje kwa maendeleo jimboni Njombe?
Jimbo la Njombe ni jimbo ambalo kwa muda mrefu sana limekuwa na changamoto nyingi, lakini mimi ninatembea kifua mbele kwamba katika kipindi cha miaka hii minne ambayo nimekuwa mbunge wa jimbo la Njombe mjini, tumefanya makubwa sana ambayo hayakuwahi kusikika. Jimbo la Njombe mjini, mimi nilipoingia, kauli yangu, mbiu yangu ilikuwa ni naitafuta Njombe mpya. Na kwa kweli Njombe mpya tunaipata, kwa sababu na Njombe wengine hawakuelewa maana ya nini kuwa na Njombe mpya. Maana yake ni kwamba changamoto kubwa kubwa ambazo tulikuwa nazo Njombe lazima tuzifute. Na kwa kiasi kikubwa tulikuwa na changamoto nyingi, lakini nikisema kubwa, maji ilikuwa changamoto kubwa kuliko yote pale Njombe mjini. Na kila rais aliyekuja alipouliza kwa wananchi mna shida gani, waliambiwa maji. Sasa sisi Njombe kwa mara ya kwanza hatukuwahi kuwa na miradi mikubwa ya maji. Mradi mkubwa ulikuwa wa mwaka 2012 na ulikuwa ni mradi mdogo unaitwa mradi wa Nyenga. Katika kipindi hiki tumepata miradi mingine minne ya maji. Tuna mradi wa bilioni 3.9 unaitwa Ijunilo, kuna mradi wa bilioni 9.8 unaitwa mradi wa Lugenge, tuna mradi mkubwa kabisa wa Benki ya Dunia wa bilioni 41, na miradi yote hii wakandarasi wako site katika hatua mbalimbali. Mradi wa Ijunilo maji tayari yako yanafika katika mji wa Njombe. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kadhia ya maji katika mji wetu imeanza kupungua, na ninavyoongea tulikuwa na mgao mrefu, mgao umepungua, na kwa kiasi kikubwa maji sasa yanatoka. Lakini suluhisho la mwisho itakuwa pale ambapo mradi mkubwa ule ambao unafadhiliwa na Benki ya India utakapokamilika. Mradi huo mkandarasi anatakiwa amalize ndani ya mwaka mmoja, tutakuwa tumemaliza. Ukienda Njombe leo, tulikuwa sisi barabara za lami zilikuwa ni ndogo, fupi. Tulikuwa kwa mwaka hatupati zaidi ya kilomita, hatupati zaidi ya mita 500, tukijitahidi sana mita 600.
Katika kipindi hiki tumetengeneza ndani ya mji kilomita zaidi ya 17 za lami. Kwa hiyo maeneo mengi yaliyokuwa hayafiki lami yamefika lami, barabara nzuri za lami na mifereji. Na tunaendelea na mradi mwingine ambao sasa Njombe inaenda kupata kilomita nyingine kama 11 mpya za lami. Kwa hiyo maeneo mengi yatakuwa na lami. Njombe tulikuwa tunalilia tuwe na chuo kikuu. Tunavyoongea chuo kikuu cha Dodoma, kampasi ya Dodoma, kampasi ya Njombe imeanza kujengwa katika mji wa Njombe. Ni jambo ambalo lilikuwa halijawahi kusemekana. Mitaa na vijiji mbalimbali vya Njombe. Njombe mjini ina vitaa lakini na vijiji. Vijiji vyote sasa hivi tunaongelea kwamba vimeshapata umeme. Tunakwenda sasa kupambana kwenye vitongoji. Kwa hiyo maendeleo ni mengi, na hapo hatujaongelea shule. Tumejenga shule za sekondari mpya zaidi ya 5. Tumeongeza vyumba vya madarasa zaidi ya 200. Tumetumia karibu bilioni 6 katika shughuli hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla kwenye kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais Mama Samia tunasema kwa kweli tumpe maua yake wana Njombe. Tunafurahi na wananifurahia mbunge wao kwa jinsi ambavyo nimeweza kujenga hizo hoja nikapata hiyo miradi ya kila aina. Lakini Njombe kama utajua sasa hivi tunaongelea avocado. Serikali inaendelea kutusupport katika zao la avocado. Na avocado ni masoko, avocado ni mbegu, avocado ni mbolea, avocado ni maji. Tuna miradi mikubwa ya maji ya umwagiliaji na yenyewe karibu inafika Njombe. Tayari katika mipango ya serikali na yenyewe imeshaingizwa kutokana na hoja ambazo mbunge niliweza kuzijenga, na sasa tuna uhakika kwamba tutakuwa na miradi ya umwagiliaji kwa ajili ya chai, lakini vile vile polepole itaanza kwenda kwenye maeneo mengine ya kilimo cha avocado. Lakini Njombe tunatafuta airport. Sasa hivi serikali kimsingi imekubali kujenga uwanja mpya wa ndege ambao utakuwa na hadhi ya kutua ndege kubwa Boeing za mizigo, na ni kwa sababu ya uchumi wa Njombe jinsi ulivyo. Uchumi wa Njombe ni kilimo cha mazao ya kula ya biashara, lakini kwa kiasi kikubwa kilimo cha mazao ya misitu. Sisi misitu ndio inayotupa hasa kuongoza uchumi wetu. Uchumi wetu ni mkubwa, na ukiangalia pato la mtu wa Njombe, pato la mtu mmoja mmoja wa Njombe linazidi majiji mengi, linazidi karibu halmashauri za wilaya karibu zote, kwa maana ya kwamba pato la mtu mmoja mmoja Njombe liko juu sana. Ndio maana tunasema tunastahili tupate yale yanayoendana na pato la mkoa wa Njombe. Kwa kwenye pato nimeongelea kwa mkoa mzima.